Hii ni Mtoro TV.
Mkanganyiko naweza kuita kati ya upande wa hasa vijana wa Kiislamu. Wengi wamekuwa na dhana ya kwamba uzalendo na Uislamu ni vitu haviendi pamoja, wakiamini kwamba pengine uzalendo, ili uwe uzalendo ni lazima Uislamu uache. Kwa hiyo nikaona ni vizuri kurekebisha fikra hii, na Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania mara nyingi amekuwa akinijasirisha na kunipa nguvu ya kuandika kwa maana ya kuelimisha. Kwa hiyo hicho ndio kilichonisukuma kwamba ni vizuri tuandike, tufahamishe jamii yetu ielewe kwamba uzalendo na Uislamu ni vitu vinaenda pamoja, kwamba Muislamu wa kweli kabisa anayefuata mafundisho yake ya Uislamu vile yanavyotakiwa, lazima huyo atakuwa mzalendo kwa maana ya kupenda nchi yake, kupenda maendeleo katika nchi yake, kushughulishwa na yale ambayo yanatokea sio mazuri katika nchi, lakini pia kushiriki na kushughulishwa na kile kile ambacho kitakuwa ni chachu ya kupeleka nchi yake kwenye maendeleo zaidi, kwa maana ya manufaa ya wananchi na nchi kwa ujumla.
Labda vijana hasa kwenye kuipenda nchi yao na kushughulika kwenye shughuli tofauti tofauti za kijamii, changamoto iko wapi?
Huwezi pengine watu wanasukumwa zaidi na ile maisha yalivyo sasa yanawasukuma zaidi watu kuwa tunasema greedy, yani mtu anakuwa mlafi zaidi, na ile kuwa ulafi unampelekea kuwa mbinafsi, na ule ubinafsi unamfanya kwenye kila kitu awe anajiona yeye. Yani anapojiona yeye, maana yake sasa inakuwa jamii yake, mtaa wake, familia yake, nchi yake, vyote vinatakiwa vimtumikie yeye, wakati kiuhalisia yeye alitakiwa awe pale tayari kuwatumikia watu wake kwenye mtaa, kwenye jamii na nchi kwa ujumla. Kwa hiyo hiko ndo kitu muhimu ambacho tunatakiwa tukigeuze. Tunatarajia kupitia kitabu hiki mafundisho yake kwamba wewe Muislamu unaifuata mafundisho ya Uislamu vizuri na unaitaka kuwa Muislamu wa sawasawa, wajibu wako ni wewe kuwa tayari kuitumikia nchi yako kwenye yale anayopenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia, na kuitumikia jamii yako kwa ujumla.
Asante sana.
Hii ni Mtoro TV.